Na kwingineko, Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma imebaini kuwa ujenzi wa hospitali ya kina mama wajawazito na watoto wachanga kwenye hospitali ya Naitiri eneo bunge la Tongaren itasaidia kurahisisha na kuimarisha huduma za matibabu eneo hilo. Edna Munyei ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi ya ujenzi wa hospitali hiyo, waziri wa afya Caroline Makali anasema kina mama watapata afueni kwani wamekuwa wakipata ugumu wa kutafuta huduma za matibabu.
Kama uliangalia vizuri, tuko na maternity pale nyuma, na hii kwa maternity ilikuwa jengo tu tulikuwa tunatumia kufanyia hizo shughuli za wamama na watoto wetu ambao walikuwa wanazaliwa. Hilo jengo lilikuwa lina accommodate to around 50 mothers. Saa hizi leo tuko na wageni hapa na wanakuja kututengenezea block ya maternity na child, ambapo shida zote za wamama na watoto wetu plus theater zitatatuliwa.
Makali aidha ameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inatenga fedha zaidi kwenye sekta ya afya ili kuhakikisha kwamba hospitali zote za umma kaunti hii zinapokea dawa za kutosha.
Leo tuko na wagonjwa wetu katika hii kaunti yetu, na hizo madawa normally haziwezi kufikisha na kutosha. Mimi naomba hivi karibuni, mheshimiwa, tumetengeneza bajeti zetu, tukienda pale June, najua utatusaidia tupate hela zaidi, ndiposa tupate kukuwa na madawa ya kutosha katika mahospitali zetu. Pia mheshimiwa, tuko
Mkurugenzi wa afya kaunti hii ya Bungoma Caleb Wanambisi amewahakikishia wakazi wa Tongaren kwamba serikali imejitolea kuhakikisha wanapata huduma bora za afya hasa kwa akina mama wajawazito.
We'll have those services done under one roof, like the way we are sitting, whenever we have a case of a maternal, maybe a pregnant mother, when he comes here for checkup or anything else, he will be seen in a different area, and if he has an issue, he'll be admitted in the maternity, and maybe that pregnancy, if it has what we call complications, the patient will be wheeled all the way to the theater here. You can imagine with this structure, which we are anticipating to be completed in only 6 months.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi ya Mbakalu amemtaka Gavana Ken Lusaka kuangazia maslahi ya wahudumu wa afya wa mashinani CHPs, akisema wanafanya kazi katika mazingira magumu, hivyo kuelezea haja ya malipo yao kutolewa kwa wakati.
Nikisimama hapa mheshimiwa, nataka kuomba kitu moja. Hawa wamama unaona wamevaa uniform hawa, na kuna wababa kidogo, lakini wamama ndio wengi. Community health promoters, ni ukweli, madaktari mashinani. Mheshimiwa, hawa watu wanafanya kazi mzuri sana, but they are working under very difficult conditions. Eh? Kama kuna watu wanafanya kazi na shida kubwa ni hawa unaona wameng'ara hawa. Tunashukuru waziri umesema hapa kwamba at least jana wamepata kitu, na mimi najua sio yote, bado mjapewa kila kitu, ama namna gani wapenda? Na kitambo wapate hiyo pesa, mheshimiwa governor, babechanga balindile bekhale bakendile chingira. Omwami, mimi nataka kukuomba because it is a public service board ndio nitakana regularize hawa community health promoters.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.